Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_billion straight leo kwenye exclusive interview naipata nafasi ya kuweza kupiga story with one of my brothers kabisa, moja kati ya wapambanaji kwenye upande wa uchekeshaji, and at this time yuko kwenye series, yani uigizaji. Dullvani, my bro, mambo vipi?
Poa sana.
Mambo yanaenda?
Ya, sana sana.
Naona siku hizi una shine kwenye kila angle.
Ya, kwa kweli unajua kwenye kutafuta huwa hatuangalii tunafanya nini, huwa tunaangalia tunachokifanya kimebeba misingi ya nchi na sheria zote. Kama kinafanya hivyo na kinaingiza hela basi yes.
Mwanzoni wakati napata nafasi ya kukufahamu Dul kama Dully alikuwa tu ni mtu wa vikripu vidogo vidogo, and now this time nakuona kwenye series kubwa. What is the secret behind?
Kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii na unachokifanya kukiamini na kukifanya kwa uweledi. Unajua watu wengi wanafanya lakini wanafanya huku hawajiamini amini. Kwa hiyo ukijiamini unaweza ukafanya kitu kikubwa muda wowote, wakati wowote, saa yoyote na kikakufikisha sehemu yoyote unayotaka. Yeah.
Dully, ungekuwa ni mtu mzima by age, ningekuuliza ulianza lini? Tuanzie hapa hapa kwenye age yetu, uchekeshaji. Tunaitrace wapi? Trace yako ya kuchekesha.
Kuitrace how?
Yaani tunaanza kukutafutia wapi tokea umesimama na kuwa mchekeshaji?
Nadhani 2017. Yeah, Septemba 2017, mwezi ulikuwa mwezi wa 9 ile. 2017 mimi ndo nilianza tasnia yangu.
Watu ambao wanatazama kwa mwaka 2022 wanaweza kahisi umeanza jana kwa sababu wanatazama hapa. Miaka 5 ya experience. Tuelezee kidogo changamoto hizo ambazo umezipitia.
Changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto zilikuwa nyingi na unajua kwenye kufanya kitu kizuri kuna wengine watakisupport, wengine watakidis. Na kutokana na karakta yangu ambayo mimi naicheza, basi mwanzo ilikuwa na watu wengi ambao walikuwa hawaielewi, na naamini ni kutokana tu na kwa sababu nilikuwa naifanya kwa mara ya kwanza, walikuwa hawajui wapi nilipotokea. Kwa hiyo ikawa inawaletea shida kidogo, je, huyu kijana ni mwanamke mwanaume, yuko sawa au vipi? Kwa hiyo zile changamoto kwa mara ya kwanza zilikuwa zinaumiza, kwa sababu mimi pia ndo nilikuwa naingia kwenye engo ya usanii, kwa hiyo sijazoea, nikiona comment zile watu wana comment ya matusi, nikawa nahisi au ninachokifanya labda nakosea. Lakini sikuvunjika moyo, nikasema bwana, kwa sababu hivyo wanavyosema mimi siko hivyo, kwa hiyo acha nifanye, kitakachotokea mbele basi acha kitokee tu. Yeah.
Okay, sawa. Mwanzoni kabisa wakati unapokea hayo, kwa sababu mengine najua alikuwa ni matusi ya kukufifisha, ya kukufanya moyo wako kabisa unapigwa na ganzi. Nani alikuwa mfariji wako mkuu kwamba bwana, hebu songa, mbona tushakulaga mengi tu?
Yeah. Nadhani alikuwa mama yangu. Kwa sababu hata kuna mshikaji wangu ambaye nilianza naye, yeye akaniambia, mwanangu, mbona kama maneno yamekuwa mengi, yani tu inatishia kwa kweli amani. Kwa hiyo naye aka give up, akaona bwana mimi bana dai hivi siwezi kuendelea kufanya. Kwa hiyo mimi acha tu nitulie, kwa sababu yeye pia alikuwa anapenda penda muziki. Mimi bwana nitaendelea kutafuta studio niimbe, wewe kama unaendelea wewe endelea. Lakini nilivyokuja kumwambia mama, of course na video yangu ya kwanza ikawa inafanya fanya vizuri, watu wanaiona wana nini, basi yeye kumsumbua. Naamini ndio maana mpaka leo niko hapa.
Hebu neno lako kwanza moja kwa mama kabla tujaendelea na hii exclusive.
Nampenda sana mama yangu sana sana sana, kwa sababu mama yangu wewe ndo mtu ambaye umekuwa ukinisupport tangu mwanzo mpaka hii leo. Hujawahi kunitupa, hujawahi kuniacha. Popote inapotokea changamoto basi wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuniinua. Nakupenda sana mama. Yeah.
Mwanzoni wazazi walikuwa wanawakataza vijana wao kuingia kwenye music, kuingia kwenye uigizaji, wakihisi ni sehemu za kihuni, wapambane na elimu. This time unahisi kwa nini wazazi wana support, akiwepo pia mama yetu, mama yako mzazi?
Mimi naamini kwamba sasa hivi sanaa imekuwa ni kitu ambacho kinawalipa wengi na mafanikio yao yamekuwa yakionekana pia kwa watu wengi. Kwa hiyo kama kinawalipa wengi, basi hata ile moyo wa wazazi zamani kwamba walikuwa wanaona sanaa ni uhuni umekuwa ukipungua kutokana na vijana wa sasa hivi. Naamini wamekuwa ni vijana ambao wanajielewa zaidi, wanafanya sanaa lakini wanajua kubalance pia na mambo yao mengine. Kwa hiyo wazazi pia wanaona, kwa hiyo wanaona ni kitu tu kiko sawa. Yeah.
This time tukiachana na uigizaji, tukaachana na series, tukaachana na vitu ambavyo vinaendelea, ninauona ukaribu wako mkubwa sana na Simba. Sana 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 sana. Imekaa vipi kwanza hii?
Mimi kwanza ni mtu ambaye namkubali Diamond sana, na nimekuwa nikimkubali hata kabla sijawa hivi maarufu, sijawa Dullvani. Lakini yeye pia amekuwa na ukubwa wake wote ule. Ni mtu ambaye akinisupport sana, akionyesha upendo mkubwa, akionyesha kuthamini ninachokifanya na kukijali, mpaka ikapelekea pia alinipaga ubalozi wa Wasafi Bet, na very soon I think narudi tena kwenye Wasafi Bet. Kwa hiyo ni unaweza ukaona jinsi gani jamaa anani support mimi. Kwa hiyo ukaribu wetu ni kutokana na kazi na ushikaji tu wa kawaida.
Simba anaweza akasema ni miongoni mwa wafuatiliaji wa HBTV since day one, since hayo mambo ya Wasafi Bet mikoani na sehemu zingine. Mwanzoni nilikuuliza swali la una trace vipi ulipoanza mziki, nilirudishe pia hili la ukaribu. Wewe na Simba lini mlianza kuwa touch?
Nadhani ilikuwa 2018. Yaani mwaka mmoja kuingia kwenye game.
Mwaka mmoja tu baada ya kuingia kwenye game.
Nilifanya video moja hivi, alionekana kuipenda sana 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 sana. Nadhani pia nilimtumia kwa WhatsApp ile video. Kwa hiyo kumtumia ndo akaniandikia maneno fulani kwamba unafanya vizuri, na nakipenda sana unachokifanya, ila unaingia kwenye sanaa basi zingatia. Aliniambia mcha Mungu, aliniambia uaminifu, aliniambia uaminifu na ucha Mungu tayari, uaminifu, vilikuwa kama vitu vitatu: ucha Mungu, uaminifu na nidhamu. Yeah.
Bwana, mtu ukimzungumzia Chibu, tukaangalia mangoma, tukaangalia na maskendo ya warembo, tukaangalia na mfumo wa maisha, hatuwezi kuexpect ushauri kama huo. Ulikuwa na picha gani kabla ya kupiga story na Diamond kwa mara ya kwanza, ama kabla ya kukudm na kukuelekeza hivyo vitu?
Kwanza nilikuwa mimi mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo. Huyu jamaa mbona kama labda watu wanaweza kawa wanahisi ni mambo mengi nini na nini, unajua Lakini kumbe ni mtu ambaye anaweza kushauri kuhusu kumcha Mungu, anaweza kushauri kuhusu nidhamu, na naamini hata yeye pale alipofika ni kutokana na nidhamu alokuwa nayo na kumcha Mungu. Kwa hiyo nikagundua usimdefine mtu kwa kumuona bila kuwa na ukaribu naye. Jua watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunapenda kujudge watu kupitia tunayoyaona nje ama mitandaoni ama juu juu ama kusikia kwa watu kuliko kuishi kama kukua karibu na watu na kuwaona maisha yao. Yeah.
Bwana, unaongea kitu kikubwa sana. By the way, tuachane na huko, tuingie kwenye uhalisia wa yale ambayo yanaendelea sasa kwa social media platforms. Najua Dullvani mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii. By the way, ni muda gani ambao mara nyingi una click kuingia mitandaoni baada ya kuamka?
Mara nyingi usiku, maana mchana nakuaga na niko busy kidogo na kazi zangu nyingine. Kama nisipokuwa busy basi nalala, ila usiku ndo muda mzuri ambao naamini kila kitu kimeshafanyika mchana. Kwa hiyo ule usiku ni muda ambao naweza nika review vile vitu ambavyo vimefanyika kwa siku nzima. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa na simu yangu kuanzia labda saa 3 mpaka saa 12 tena asubuhi ndo nikalala.
Isha kutokea siku nzima ikapita bila kugusa Insta, maybe YouTube ama social media zingine?
Hapana. Hey, nitaumwa. Kwanza nitaumwa. Simu yangu siwezi kuiacha hata sekunde sehemu. Yaani second sehemu. Siwezi. Yeah.
All the time uko updated kwa hiyo vinavyoendelea.
Yeah, kwa sababu pia naamini sanaa yangu inategemea kufanya kazi kwa uharaka na vile vitu exclusive. Yeah.
Okay, sawa. Dully, nadhani unaona yanayoendelea by the way. Una ukaribu wote na Vanny Boy Chui aka the president wa Next Level?
Chui naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza nilikuwa namkubali kwa sababu hata hiyo Vani ilitokea kwake. Ya, ni mtu ambaye nilikuwa nikifanyaga video cover zake zamani sana kabla ya kuingia kwenye comedy. Nilikuwa na akifanya nyimbo basi mimi naichukua ile nyimbo yake naitengenezea video na post. Kwa hiyo ile mfano ilifanya nini na nini. Kwa hiyo nikasema okay, nilikuwa najiitaga jina fulani hivi Instagram. Kwa hiyo nikaona nikibadilisha hili nitatia Dully afu mbele Vani.
Kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye mimi namkubali sana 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 sana, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilikuwa nikimwangalia kabla ya na mpaka sasa hivi bado namwangalia. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika kwangu. Yeah.
Rayvanny wakati yuko WCB Wasafi nadhani alikuwa ni wa moto sana, and this time pia ameingia next level. Nataka wewe ndo mdefine ni wa moto ama kuna kitu kimepungua.
Mi naamini ameingia kwenye sasa kujimiliki mwenyewe. Kwa kuna vitu vingi naamini sasa hivi labda anaviweka sawa ili baadaye akiamua kufumua mabomu yake basi afumue mabomu. Labda ule ukimya wake ambao labda watu wanauzungumzia ni kwenye kujipanga. Naamini ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo yeah,
Kuna watu walikuwa mwanzoni wanamfananisha bwana Konde ndo mtu pekee alitoka Wasafi na sasa hivi anapambana, huyu mwingine hawezi kutoka na akaendelea kupambana. By the way, for the meantime, wewe unamfahamu vizuri na unaona yanayoendelea pia. I wanna hear from you. Natamani sana kusikia kutoka kwako. Unamwona wapi Chui 5 years to come?
Chui ana kipaji. Ana kipaji kikubwa, lakini vile vile Chui anaijua ama anaujua mziki. Kwa hiyo mimi namuona mbali sana. Kama ni msanii pekee ambaye aliweza kushinda BET, basi tunaweza tukaona jinsi gani ana hicho kipaji cha kuweza kufanya makubwa na mengi zaidi mbeleni. Yeah.
Okay, sawa. Ukaribu wako na mrembo, naweza nikasema the queen herself tokea WCB, Zuchu, umekaa vipi? Maana naona nakuposti sana ndugu yangu.
Yeah, Zuchu ni mshikaji wangu na tulikuwa washikaji hata kabla hata hivyo hajawa Zuchu. Nakumbuka kwenye tua nyingi za Wasafi Bet, tua zile za Wasafi Festival wakati inaanzishwa, tua ya kwanza kabisa tulienda Mtwara kule. Kwa hiyo ndo hapo ukaribu wetu ulikuwepo. Kwa hiyo ni she's my friend.
Sema ulinishtua ulivyoniambia kabla hata hajakuwa Zuchu.
Yeah, kabla hata hajakuwa Zuchu, yuko Bi Zuhura. Yeah.
Unajua by that time kuna watu ambao walikuwa wanaibuka wanasema Zuchu namfahamu, alikuwa ni mchumba wangu, nadhani hizo video umeziona sana.
Yeah.
Ndio maana nikashtuka.
Yeah, nilikuwa na nimesikia sikia, yeah. Yeah. Sijaona video, nilisikia sikia. Yeah.
Kwa sasa mziki wa Zuchu binafsi wewe najua unafuatilia na Kwikwi huenda umeisikiliza sana, na nimeona kuna challenge, nimeona wimbo mpya wa Diamond Platnumz pia kutokea bara la Asia, umekuwa miongoni mwa watu ambao wametengeneza challenge. Uwezo wa Zuchu unauzungumziaje?
Uwezo wake ni mkubwa na ndio maana unakuta anafanya pia vitu vikubwa na anasikilizwa zaidi. Nimeangalia kama leo ni moja ya kati female artist ambao wanasikilizwa zaidi Afrika Mashariki. Ana stream milioni 112. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu wanapenda mziki wake, jinsi gani watu wanaona kipaji chake. Kwa hiyo ni msanii mzuri. So rahisi unajua.
Mwanzoni watu walikuwa na hisi maybe anabebwa tu na WCB na Diamond mwenyewe. Hii kauli unaiwekaje kwa namna ambavyo unauona mziki wake na uwezo wake? Umesema umefahamu kabla hajakuwa Zuchu huyu akiwa ni Zuhura.
Kuna kitu nasemaga, nawaambiaga watu nikisikilizaga nyimbo za Zuchu sometimes. Naambiaga mfano Zuchu kama hizi nyimbo yani anavyoziimba hivi, kama angekuwa anazitoa nyingine labda hayuko WCB, Zuchu pia yani nyimbo zake pia still zingekuwa hit. Yani hizi nyimbo hizi idea kama hawashirikiani pale WCB ni akili yake mwenyewe. Zuchu ni bomba la msanii. Yeah, yani ni bomba la female artist. Yani hata kama angezitoa nje ya WCB magoma haya pia yangehit. Yeah.
Wakati unasikiliza hizo ngoma na unajaribu kumvua na WCB, nisikie neno lako moja. Uliwahi kumwambia nini wakati uko naye karibu, ulipopata ile time ya kukaa naye? Najua umekaa naye zaidi ya mara moja. Neno gani ambalo uliwahi kumsisitiza kuhusiana na muziki wake?
Hivyo tu mi napendaga kusifia. Unajua mimi napoona kitu kizuri basi mara nyingi nimekuwa ni mtu wa kusifia, so mtu wa kumshauri sana, kwa sababu naamini hana kitu kibaya ama cha kuweza kumrekebisha sana, ila ni mtu tu wa kumshauri na kumsupport basi. Yeah.
Okay, by the way, Kutoka kwa Zuchu, nadhani Mwana Hasbin ambaye anakutazama pia atakuwa amesikia mambo mengi sana. As tunaelekea kumaliza exclusive interview, natamani nifahamu tu huwa unatumia gharama kiasi gani kutengeneza videos zile ambazo huwa unazipost kwenye akaunti yako ya Instagram, especially wimbo wa Diamond Platnumz alomshirikisha Muhindi, maana watu wengi wameongea mambo mengi, nadhani hata Diamond mwenyewe alikutukana kwa kicheko.
Yeah. Mara nyingi ni creativity tu inayotumika, sio gharama hivyo. Yeah, ni creativity tu basi, lakini hakuna gharama sana kwenye kutengeneza vitu kama vile, kwa sababu siku hizi mitandao imeturahisishia vitu vingi, imeturahisishia kwamba unaweza ukachukua hichi ukakifanya hichi kikawa hichi, afu watu wakahisi kama ni chako. Kwa hiyo ya
Mwana Hasbin, ukipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti ya Dullvani ambaye anatumia jina la Dullvani ya DULLVANI, Dullvani, utakutana na hii video ambayo nahitaji nisome kile ambacho alikiandika Diamond, alafu Dullvani pia niambie alireact vipi na hiki. Dullvani alisema mimi ni Muhindi wa Instagram, yani kwa kifupi Muhindi wa Instagram, akielezea uzuri wa mke wake kwa rafiki zake, then akachia emoji za kucheka, na then Diamond akaja akasema hivi, sijui hata umewazaje kuyashika hayo maneno kwa haraka hivyo, mie mpaka leo hii bado yananihangaisha. Tuanzie hapa, idea ilitoka wapi?
mimi ni mtu ambaye kama nilivyokuambia mwanzo, kabla ya kufanya comedy nilikuwa nafanya video cover. Na kwenye video cover nilikuwa mtu akitoa nyimbo yake, basi naisikiliza nyimbo vizuri, alafu nikishaisikiliza nyimbo vizuri basi naitungia story yangu mimi. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana kwenye kutunga story hata za video. Ndio maana unakuta nyimbo zote ambazo nimezifanyia video story zake ni yani lazima uangalie zaidi ya mara 10. Yani ni lazima uangalie zaidi ya mara 10. Kwa hiyo ni ideas tu ambazo nasikiliza kitu sana, kila kitu nakiwekea pin yake, hapa kitakuwa hivi, hapa kitakuwa hivi, hapa itakaa hivi. Kwa hiyo ni creativity tu hizo.
Kwenye hii video ulijivisha uhusika mara ngapi?
Kwenye hiyo video nilijivisha husika mara tatu. Ya, nilikuwa kama mwanamke, nikaja nikawa kama Muhindi, alafu nikaja nikawa tena kama Diamond. Kwa hiyo ni mara tatu. Ya.
Na kwenye issue ya mazingira hapo naona ulivuta bahari ukaiweka ndani ghafla, tukaona upepo unapiga vibaya mno. What was behind?
Ile kulikuwa na ndugu zangu behind the camera, kwa sababu of course tuna feni la juu, hakukuwa na lile feni ambalo hata Wahindi wenyewe wanatumiaga, na kuwa lile kubwa la panga boy linazunguka hapa afu kwa tulitumia mito. Ya, nikamwambia ndugu yangu mmoja yule pale na kuna mwingine hayupo, wakawa wanashika mito wanapepea hivi. Wanapepea. Kwa hiyo zile shots nikamwambia hizi shots zinatosha. Yeah, kwa hiyo walikuwa wanapepea pale tukapata kitu ambacho tunakitaka. Yeah.
Diamond alipagawa na maneno, nadhani alisema yeye mwenyewe hapo mpaka sasa kuyatamka vizuri hawezi, amekiri. Wewe uliwezaje?
Ndio hivyo, unajua ukipenda kitu kinakuwa rahisi kwako. Na napenda nachokifanya na nakifanya kwa moyo mmoja. Na hata kwamba tangu siku ya kwanza ninavyoanza kukifanya, sikukifanya kwa kuangalia kwamba kije kinilipe. Nilikifanya kwa mapenzi yote na kujitolea. Na ndio maana hata leo hii imekuwa rahisi kwangu kukifanya, hata kama hakinilipi ama kinanilipa basi naendelea kukifanya. Hiyo yote ni love. Kwa hiyo kikubwa hapa ni napenda nachokifanya, ndio maana inakuwa rahisi. Yeah.
Lakini kama vile umetuzunguka duri, uliyashika ama ilikuwa ni lip sync?
Of course, yani, oh, ilikuwa ni lip sync lakini ni natamka maneno vile vile.
Kwa hiyo yaliyomo yamo.
Yeah, of course nothing, nadhani nilikuwa nina lyrics, ngoja nikuoneshe. Hii hapa. Ilikuwa lyrics nzima. Umeona? Kwa hiyo kila kitu ambacho nimekisema pale ni kitu ambacho nimekisoma hivyo. Labda maana tu ndio inaweza ikawa shida, lakini ni vile vile. Yeah.
Mrembo ambaye ni kiongozi wa kampuni ambayo imekupa ubalozi ameniambia ulikuwa tayari umeshachukua viwanja kwao. Yapi ni mafanikio ya kazi ambayo unaifanya wakati tunamalizia?
Mafanikio yako mengi. Fanikio la kwanza ni kupata rasilimali watu, kuwa na watu ambao mwanzo hukuwa nao lakini leo uko nao kupitia sanaa na wanaweza wakakuvusha kutoka sehemu moja ama kwenda nyingine. Hilo ni bonge moja la fanikio. Lakini vile vile fanikio la pili ni Kumiliki vile vitu ambavyo labda mwanzo tulikuwa tunahitaji tuwe navyo, lakini uwezo tulikuwa hatuna, basi sasa hivi kupitia labda komedi yangu ama hichi ninachokifanya kinaweza kikanipa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nilikuwa na wish, lakini nimefanya kazi kwa bidii, Mungu amesaidia, leo hii niko hapa ya.
Mwana Speedo, nimepiga story na Dullvani of course. Kiukweli amekuwaga busy sana. Tumepata airtime ya kuweza kupiga naye interview ilikuwa ni ngumu sana. By this time ametupa airtime ya kuweza kuongea naye. I guess umesikia mambo mengi sana kutoka kwake. Labda neno moja kwa wana has_billion ambao wanakutazama pia.
Mimi nawapenda sana na wasiache kunifuatilia. Sasa hivi nina series yangu iko YouTube inaitwa Nyuki. Nenda kwenye YouTube yangu ya Dullvani ama kwenye Instagram yangu, bonyeze link kwenye bio yangu uweze kuangalia. Of course ni project kali, nimekuja kivingine, nimekuja kitofauti pia, kwa hiyo support. Lakini vile vile leo nimeweza kupata ubalozi wa kampuni kubwa ya Real Found Estates. Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki zangu, watu ambao mnanipenda, mje huku mnunue viwanja, kwa sababu tumekuwa tukinunua vitu vingi ambavyo thamani yake imekuwa ikishuka kila siku, ila kiwanja ni kitu ambacho thamani inapanda kila siku. Gari utaweka kwenye kiwanja, nyumba utaweka kwenye kiwanja, wewe ukizikwa utazikwa kwenye kiwanja. Kwa hiyo yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.